Bwana, tumetoka kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora ambapo Yanga wameshinda mabao matatu dakika za jioni kabisa. Aziz Ki akitupia bao na kuwa top scorer. Upande wa pili pia Azam naye alikuwa na game na Faisali naye ametupia goli zake mbili zimefika 18, so wametai hapo. Simba bwana, nyie mnakuja sasa hivi mnatazama, mnatamani Azam asishinde lakini Faisali ashinde. Vipi, hali ikoje?
Dua zinapigwa. Yaani Azam isishinde ila Faisal ashinde. Yaani dua hizo sasa sijajua ipi itakubaliwa. Kama Faisal ashinde au Azam ashinde au vyote tukapata kwa pamoja. Maana sasa shakuwa mtihani. Yaani Azam isishinde na Faisal ashinde. Yaani inawezekana Faisal ashinde 10, timu pinzani ishinde 10. Lakini sasa inashindikana kutokana ndio hivyo. Unakuta Azam anashinda, Faisal anashinda. Kwa hiyo yote kwa yote niwape hongera kwanza watani wangu Yanga, wamefanya vizuri, wamechukua ubingwa mfululizo mara ya tatu. Kwa sisi wana Simba tuombe viongozi wetu, msimu unaisha. Kama msimu unaisha, kabla ya kusajili wachezaji, kwanza nakiwa wajitathmini wao kwanza. Huu msimu wa tatu, kabla ya kusajili wachezaji, tuanze kuona makocha wenyewe kwa wenyewe kabla bado ya usajili wachezaji. Shida ni nyinyi mnafujo sana. Unajua hawa ndio maana oya, hawa ndio maana hawa hata kafu wanadhulumu kwa sababu najua hata vurugu. Yaani nyinyi mtaendelea kudhulumiwa na kafu kwa sababu nyinyi mna vurugu. Sasa hii hali oya, hii hali ligi kuu, hii ligi kuu sio kila bingwa. Haya, hali ligi kuu, je, kila bingwa itakuwaje? Ndio maana dhulumiwa. Kwa hiyo tuendelee na mada. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuanze viongozi kwanza. Viongozi wetu wenyewe kwa wenyewe kwanza waangaliane, yupi alikosea au alipatia. Sawa? Baada ya hapo tuanze usajili wa wachezaji. Umeelewa? Tulieni kwanza. Alafu mbona kama kuna aluko? Oya. Mbona kama kuna aluko hapa? Unaona? Kwa hiyo yote kwa yote kuna taarifa nasikia kwamba bosi anataka kuingia mwenyewe. Shida sio kuingia mwenyewe. Sawa, shida sio kuingia mwenyewe. Shida inatakiwa ampate mtu afanye naye kazi ambaye yuko sahihi. Ampate mtu ambaye yuko sahihi afanye naye kazi. Shida sio kuingia yeye moja kwa moja. Ampate mtu afanye naye kazi. Alikuwa na mtu yule marehemu Hasipop. Ashatangulia mbele zake. Inatakiwa ampate mtu kama yule afanye naye kazi ambaye ana uchungu na timu. Amjue kwamba huyu ana uchungu na timu, sio kwamba huyu ana kazi fulani ambayo nimempa mimi, ngoja nimhamishe nimweke hapa. Amtafute mtu ambaye ana uchungu na Simba kama alivyo kwa marehemu Hans Poppe, ili Simba ende vizuri.
Maumivu alikuwa kiasi gani ukishuhudia Yanga wanakabidhiwa kombe lao na wewe ukasema bana kiroho safi ngoja niende tu, wakati sasa unashuhudia pale? Na mbaya zaidi ni kwamba imekuwa utamu zaidi kwa sababu watu walitegemea pengine Aziz Ki asingefunga kombe lisingetolewa kwa utamu. Sasa dakika za jioni tena ndo anakuja na funga bao, yani ikawapa raha. Wewe mwana Simba ulijisikiaje?
Nimesikia kawaida kwa sababu kombe la ligi kuu Simba anachukua, Azam anachukua. Chanaelewa? Ila kilichonikera yale mabaruti yale, sijajua yule mpigaji yule walikuwa wanamuelekeza kwangu kwa mashabiki wa Simba yule pale kampige pale pale, nimepigiwa hapa. Masikio yote kaziba haya. Nikaamua nitoke nje. Unaelewa? Sio kupiga juu, alinipigia hapo.
Anatoka katika klabu 49 wanataka maowners, ukizungumzia maowners mnajua. Wanataka watu hawa watu watatu wanagawana share, lakini Mo mpaka leo huu ni mwaka wa 7, kila siku anakwambia mimi nimetumia shilingi bilioni almost bilioni 81 kuiongoza Simba.
Mimi umesikia?
Tumalize.
Mimi nimpongeze huyu. Nimpongeze, ameongea pointi ya msingi. Japokuwa mbele anaenda kuharibu. Mwanzo ameongea pointi ya msingi kwamba sisi tuna Viongozi wengi. Na kama unavyojua ngozi yetu hii, mkishakuwa wengi kuelewana kwa shida. Kwa hiyo takiwa kama walivyo wao, mwenyekiti mmoja, yani mwenyekiti huyu mmoja, asiwe mwenyekiti huku mwenyekiti huku mtendaji huku mtendaji huku diwani huku diwani. Yani huyu bosi akitoa mchele wake akitia pale, hata kama akinyofoa haitazidi. Lakini sasa akiwa wengi kama ndio mwenyekiti mwenyekiti, kila mtu anataka ugali wa mwanawe hapo, inakuja shida.
Pamoja sana.
Chengine nini ujue?
Basi naamini mambo yataenda.
Ngoja namalizie. Chengine nini ujue?
Ngoja ngoja ngoja.
Ili Simba ibadilike, huyu ni mtani wangu. Akipotea akishuka daraja nimemtetea mara nyingi kwenye kushuka daraja huko.
Chukua jezi, chukua jezi.
Sawa. Sasa nimtetee tena.
Chukua jezi.
Ina rangi ya mavi,
Mimi namtakaje huyu?
Haina rangi ya mavi.
Ili Simba ibadilike kidogo
Hii ni jezi ya wanaume.
si mavi ya mtoto.
tuje shindana naye.
Hii si jezi ya mwezini.
Aanze kwanza kubadilisha tena katiba yake upya.
Chukua hii.
Yaani kila siku Simba itakuwa wanafaidika viongozi kuliko mashabiki, wataenda kuumia sana. Yaani wataumia sana wasipobadilisha katiba yao. Yaani mpaka sasa hivi Simba ili isimame tena. Katiba.
Bosi anaingia mwenyewe, bosi anaingia mwenyewe.
Bosi nani ana choo gani?
Mwache kwanza, bosi anaingia mwenyewe, bosi anaingia mwenyewe.
Ana choo gani mpaka umeona? Umeona akili zao? Akili zao bado.
Anaingia kama nani sasa?
Kama nani?
Kama kwani
Na kati bado mfumo wa uwekezaji hujakamilika.
Anaingia kama nani mfumo bado?
wakati Simba, ngoja ngoja ngoja, twende taratibu. Wakati Simba anayumba yumba, bosi akaingia, mlete yule, mlete yule, mlete mlete, mpaka leo hii nyinyi mkaingia tamaa mpaka mkapata mafanikio. Unaelewa? Kwa hiyo ukisema bosi anaingia, unajua si bosi wa Simba, kwani bosi anakuwa nani?
Kama nani?
Sasa pointi ya msingi hapa ni kwamba wabadilishe katiba.
Tajiri hanunuliwi.
Wakishabadilisha katiba, bosi atakuwa na nguvu kwa
Watafanikiwa.
Shida hela sio katiba, shida hela sio katiba.
sababu bosi atakuwa peke yake. Sasa juzi tu hapa ulikuwa mwezi wa kwanza nahisi wamefanya mkutano.
Mchawi bosi.
Ule mkutano wakakataza waandishi wa habari wowote asiingie hata mmoja kwa sababu wana mambo yao asili. Kilichokuja kutoka wachache wakaongea katiba imepitishwa ovyo na maisha tukujua.
Katiba umeona?
Mpaka leo akijulikani nini. Wana mwenyekiti, wana rais wa heshima, wana mwenyekiti wa klabu, wana mwenyekiti wa bodi.
Wana mwenyekiti wa bodi agala tia yageni wa jina.
Mwenyekiti wa bodi, katiba hiyo hiyo bado haijampa mamlaka kwa sababu katiba haijarekebishwa. Sasa unapataje mafanikio?
Mwenyekiti wa bodi, rais wa heshima,
Bosi anaingizaje
Basi
mwenyekiti wa klabu.
pesa?
msimu umeisha, msimu umeisha. Niwaombe viongozi wangu watulie chini, waangalie kilicho bora ili wakitendee haki.
Nafasi yako msimu ujao. Nataka nikwambie nafasi yako msimu ujao. Kama utoshindwa nafasi ya 15 wewe, nafasi ya 14.
Utakuwa umelewa.
Nani kasema? Wangesema huyu ni mfadhili, lakini Mo anasimama kama nani kwenye Simba? Na Mangungu anasimama kama nani mwenye Simba? Mangungu ana nguvu.
Yanga Sports Club. Zoezi linalofuata sasa ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia kuwavisha medali wachezaji pamoja maafisa wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya Yanga, klabu bingwa ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. DJ.